Sio rasmi, lakini pia kwa urasmi wake wakati mwingine amekuja yeye mwenyewe. Kwa hiyo tunamshukuru sana, ametuwezesha, ametufanikisha hata wakati wa changamoto ametutembelea ili kuona namna gani tunaweza tukatatua hizo changamoto. Tunamshukuru sana. Taarifa hii imeandaliwa na kikundi cha Jiweze na kusoma kwako na Venance January Chipapa, katibu wa kikundi. Asante sana.
Baada ya Mheshimiwa Waziri kukagua shughuli zinazofanywa katika maeneo yetu hasa kwa watu wenye ulemavu, kwa heshima kubwa nikukaribishe Mheshimiwa Waziri upate fursa ya kuweza kuongea na Wanambalizi, lakini pia sisi tutakuwa tuko tayari kupokea maelekezo, ambayo sasa tuko tayari kuyatekeleza kwa kadri utakavyokuwa umetuelekeza. Baada ya kusema Mheshimiwa Waziri, nikukaribishe. Asante sana.
Kikundi cha Jiweze pamoja na wananchi wote mliofanikiwa kuja hapa kutupokea kwenye eneo hili, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana. Nichukue fursa hii kumshukuru Mungu kutuwezesha jioni hii kuwa hapa. Sikuwa nimetarajia kama muda ungeweza ukaruhusu, kutokana na mambo yaliyoingilia hapo katikati ya asubuhi yakakwamisha hii ratiba ya kuja kwa wakati kama tulivyopanga. Asanteni sana kwa uvumilivu wenu wa kutusubiri mpaka mida hii, na tunashukuru mmetupokea vizuri na sisi tumefika salama. Tumekuwepo hapa kwa siku hizi za kipindi cha maadhimisho ya Nane Nane, na jana tulikuwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwenye kufunga au kuhitimisha yale maadhimisho. Mbeya imepata wageni wengi kweli, na hii ni neema, na sisi tumejifunza nini maana ya baridi ya Mbeya. Yaani Mbeya oye! Inatisha kwa kweli, lakini yote yamekwenda vizuri. Nichukue fursa hii kupongeza sana mkurugenzi wa halmashauri ya Mbalizi kweli kwa kazi kubwa mnazofanya. Sisi kule tunapotengeneza sera na miongozo, saa nyingine inakuwa vigumu sana kufuatilia huku. Kwa hiyo ukipata muda wa kuja hapo ukakuta sera yako uliyoitengeneza inafanya kazi vizuri mpaka unapata cha kujifunza, unamshukuru Mungu na kupongeza sana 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 sana. Umeniambia pale wakati tunakuja mambo mengi sana Mbalizi yamefanyika, muna vitu vingi mpaka viwanda vya chaki, viwanda vya wajasiriamali mbalimbali mnavyo hapa. Nilitamani sana nivizungukie vyote nikaone mambo mnayoyafanya muda, lakini naona hapa vikundi vinavyojiunga kukopeshwa, kunufaika na fursa zilizoko chini ya serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan ni vingi. Huku umeniambia bajaji na wenyewe naye wapo, na hao hapo ni sehemu ya mikopo hii ya halmashauri na bajaji zenyewe ni hizi. Hii inanionyesha kwamba wana Mbarali, Mbalizi, Mbarali kwenye mpunga wana Mbalizi kwa kweli hamjalala usingizi kutumia fursa. Nyinyi ni wachapakazi kweli kweli, hongereni yani. Maana mkiangalia tu bajaji zimepangwa hapo kama sehemu ya matokeo ya mikopo hii ya halmashauri. Ndani hapo mnaniambia kikundi hiki cha walemavu na chenyewe kimesimama, ni nadra sana. Ngoja niwaambie, utakuta vikundi viko vingi tu, lakini kikundi cha walemavu ni nadra, kwa sababu kwanza ulemavu sio kwamba ni mtu amependa, ni changamoto ambayo kudra Mwenyezi Mungu amemjalia mtu, lakini kuwakuta wametafutana mpaka wamekutana wakasema hapana, na tuache huu unyonge wa kuita walemavu, hebu na sisi tufanane na watu wengine. Wakasimamisha taasisi kutoka mwaka huu hapa sijui 2019 18 mpaka hapa naambiwa mamilioni ambao wamekopeshwa. Ina maana kwamba kuna uongozi na hakuna cha ulemavu. Ulemavu ni maungo tu haya, lakini akili ziko vizuri sana. Hongereni sana, hongereni sana. Na hapa inanifanya nikakae na mheshimiwa waziri anayeshughulikia masuala ya walemavu, kwa sababu pia hii ni sekta yangu ya maendeleo ya jamii. Tufanye tafiti tuone vikundi hivi viko kwenye halmashauri zote kwa mapana gani. Naanza kushawishika na kuona kwamba huenda Mbalizi kikundi chenu kikawa kama sio cha kwanza kwenye top 5 cha watu ambao ni walemavu wamesimamisha biashara yao. Baadaye tutaona kwa nini nasema hivyo. Nasema hivyo kwa sababu jicho letu lazima lielekee sana kwenye haya makundi ya walemavu, tuwainue, Zaidi, kwa sababu wao fursa yani ni tofauti na mtu ambaye anaweza akatembea hapa akaenda kule wakati wowote. Lazima tuwaangalie sana na tuwaendeleze sana hapo mlipofikia.
Nasema kwamba wanafyatua matofali sawa sawa nilivyosema kuhusiana na swala la ushonaji, nikaagiza maafisa elimu. Naomba tu nikuhakikishie, tunajenga nyumba ya mkurugenzi, tunajenga jengo la halmashauri, tunajenga majengo mbalimbali. Maagizo yangu ambayo nitayasimamia mimi mwenyewe na wewe utapata taarifa kupitia mkoani na kadhalika, ni kwamba matofali ya hawa yakisha kwisha ndio tutanunua matofali ya watu wengine. Kwa sababu kuna sababu kama tofali limepimwa linaonekana na viwango na wewe umempa mkopo, kwa nini kununua sehemu nyingine umwache huyu ambaye wewe umempa mkopo? Mheshimiwa, hayo nimesema haya, siwezi kuacha kuondoka bila kujua kijana wako huu unafanya nini. Nitatekeleza mara moja. Lakini Mheshimiwa Waziri, mbali na hapa nilikuambia kidogo, nafikiri nirudie na usikia sauti za watu hawa. Tulisema tuna kiwanda chetu cha chaki na chenyewe tunakopesha. Tulishatoa maelekezo. Chaki sasa hivi zinazotumika katika halmashauri yetu, mbali na kwamba wanauza sehemu nyingine, tunatumia chaki zinazotokana na kikundi chetu ambacho tumekopesha kwa sisi wenyewe.
Kwa faida zetu ambazo tunapokea mikopo ya halmashauri, sisi ni kikundi cha ukulima, tunasindika sembe. Tulipokea mkopo wa milioni 20. Tumenunua mashine ya kusaga sembe na tunasindika sembe na tunauza, tunapeleka Dar es Salaam kuanzia Mikumi, Chalinze na pale Mlandizi. Hata Nane Nane hii kuanzia tarehe 31 tumeanzia pale kuuza sembe na mafuta ya alizeti mpaka tukahitimisha jana. Tunamshukuru Mheshimiwa Mkurugenzi, ametusaidia sana na pia amekuwa ni mtu wa karibu sana na kututia moyo, na mpaka dakika hii Mheshimiwa Waziri, mkopo wetu tumemaliza. Tunahitaji mtusaidie kwa sababu tuna mfumo wa kuchuja mafuta ya alizeti kwenye mashine za watu wengine. Sasa tunapata changamoto kubwa kwa kutokuwa na mashine ya alizeti, kwa sababu inategemea, inafika kipindi kingine tukija na mzigo bei zinakuwa zimeshuka. Kwa hiyo yale mashugu ambayo ni malighafi inakuwa ni kwa faida yetu sisi, lakini tunampa mtu yule mwenye mashine. Kwa hiyo upataji wa faida unakuwa ni mdogo. Ombi letu kwetu sisi, Mheshimiwa Waziri, tulikuwa tunaomba tupate pesa, tusaidiwe pesa kwa ajili ya kununua mashine ya alizeti. Mungu awabariki.
Good. Sasa nyinyi mmeshakopa mmemaliza, kwa nini msikope tena?
Wameomba, wameshaomba, hata VIWABA wameomba na wenyewe VIWABA kwa ajili ya ile mashine yao kubwa, na mkurugenzi kama anavyo.
Mmeombea mkopo? Wameomba, ndio na process eh? Aha.